Yes, bwana msanii Pipi Jojo, bwana msanii Pipi Jojo alikuwa ni msanii wa Chief Goodlive kwenye lebo yao ile ya Chief Music. Bwana, kama unaijua hii lebo ni lebo ya Chief Goodlive ambayo amekuwa akisimamia wasanii na sio wasanii wengi tu, ni msanii mmoja huyu ambaye anajulikana kama vile Pipi Jojo. Bwana, mengi yameweza kumkuta Pipi Jojo hapa hadi akamua aweze kueleza hadharani. Amekuwa akificha muda mrefu, lakini sasa hivi ameamua aweze kuweka mambo wazi hadharani. Bwana Chief Goodlive sisi tunamjua ni mtoto mdogo mwenye hela nyingi, lakini sasa hivi bwana ni kama anatuangusha. Mtoto mdogo mwenye hela nyingi, lakini sasa hivi ni kama anatufelisha. Na sisi tunamwamini kuwa ni ukweli kabisa na hela, lakini kwenye hili jambo hili ametufelisha. Bwana, nitakwenda kukujulisha kile ambacho kimetokea, masakata zima linaloendelea kati ya msanii wa Chief Goodlive ambaye anajulikana kama vile Pipi Jojo na boss wake ama meneja wake mwenyewe ambaye ndiye huyu Chief Goodlive, mtoto mdogo mwenye hela nyingi aka tajiri. Sasa bwana, unajua kila jambo lina mwisho. Hakuna refu lisilokosa mwisho na pia hakuna inasemekaje ile mithali, hakuna mlima usiokuwa na kilele. Sasa jambo lao hawa limeweza kufika mwisho. Mkataba wa Chief Goodlive na Pipi Jojo umeweza kufika mwisho sababu sasa hivi Pipi Jojo hayuko tena kwenye lebo ya Chief Music. Sasa hivi ameipatia jina na iita Chief Loot Music. Kuna msanii mpya ambaye ameweza kusainiwa pale, anajulikana kama vile Scorpion. Sio msanii wa kuimba bali ni msanii wa kurap rap huyu Scorpion. Sasa kuhusu Pipi Jojo bwana hayupo tena pale. Sababu za kuondoka nitakwenda kukuelezea pia. Sababu za kuondoka pale hajaweka wazi sana huyu Pipi Jojo, lakini anasema ni mambo fulani, mvurugano tu uliweza kutokea pale, sababu zile akaunti zote ilikuwa ni zake Pipi Jojo. Unajua mtazamaji, kuna management iko tofauti. Kuna management zingine ukiingia pale unaingia ukiwa zero. Account unatengenezewa pale, account zako zote, account zote unatengenezewa pale. Alafu unaanzia mziki pale. Ile account yako ya zamani unabaki nao mwenyewe. Lakini kuna management zingine ukiingia pale, kama ulikuwa na YouTube yako umepambana mpaka kuna 10K subscribers, wanaichukua ile ile YouTube yako wanaanza kuipromote. Umeona, account zako zote wanazipromote, lakini account zinabakia bado ni zile zile zako ulizozianzisha. Sasa kwa Pipi Jojo Chief Goodlive alivyomchukua hakumwanzisha, hakumfungulia akaunti mpya za management pale. Alichukua zile zile zake na kuziendeleza. Lakini kuzisainisha kwenye lebo na kuziendeleza. Yaani Pipi Jojo zile akaunti unazoziona, akaunti ya Instagram, TikTok, Twitter, Facebook page na hata pia YouTube, zile zote ilikuwa ni za Pipi Jojo hapo mwanzo kabla hajakutana na Chief Goodlive. Lakini baada ya kukutana akaweza kuzichukua na hata pia kuzifanya za management yake ambayo inajulikana kama Chief Loot Music. Sasa baada ya kutokea mvurugano ama baada ya kutokea mtafaruko hapo ambao hawakuelewana, Pipi Jojo anasema yeye aliamka tu, aliamka siku moja akajaribu kuweka line yake kwa simu, akaona line haisomi, akajaribu kuingia WhatsApp, akaona WhatsApp anaambiwa imebadilishwa. Kumbe tayari Chief Goodlive na usimamizi wake walikuwa tayari wameshageuza namba. Kwa hiyo WhatsApp kule kwa Pipi Jojo, kwa simu ya Pipi Jojo ikaondoka. Account zingine Pipi Jojo anasema bado iko nayo kama account ya Facebook, Instagram zile bado ipo nazo, lakini channel yake ya YouTube haiko. Channel yake ya YouTube haipo, ndo ipo lakini iliweza kugeuza jina na ikaitwa Chief Loot Music, akabadilisha password, akabadilisha kila kitu. Kwa hiyo Pipi Jojo sasa hivi kama ni kufanya maudhui yake ya kwenye YouTube basi itabidi aanzishe account mpya. Nimejaribu kumuuliza kwani ile account ilikuwa ni ya Chief Goodlive ama ilikuwa ni yako?
Akasema kwamba account ilikuwa ni yake, yeye mwenyewe ndo aliitengeneza, ikawa na kama 10K subscribers pale, akawa anaimba imba lakini ana hit, lakini si vile. Baada ya kukutana na Chief Goodlive, Chief Goodlive akachukua ile channel na akaanza kuipush. Sasa hivi tena amekuja kumgeuka na kuchukua ile account. Unajua mtazamaji, mikataba iko mara nyingi sana. Nikushauri wewe msanii ulio hapo nje, kama unataka kuingia kwenye lebo, hakikisha mkataba wako unauelewa vizuri. Bwana muulize, mimi nikiwa natoka hapa nahitaji kulipa shilingi ngapi? Na mimi mwenyewe kwa utakuwa unanilipa vipi? Uwe muelewane kabisa. Na uhakikishe hadi mmeenda paka polisi kule. Polisi kule kama kwa Basata, uhakikishe amefika kote. Unajua wengine wa manager wengine ni wajanja sana. Hawakufikishi Basata mkataba wao, haufiki, hauko Basata kule, haujulikani, hata wewe mwenyewe haujulikani kama ni msanii, hajakusajili Basata. Sasa siku anapokutapeli, anapokudhulumu, ukienda kulia Basata, Basata hawakujui. Ukienda kule polisi hakuna kitu mliandikiana. Sasa unabaki kutapeliwa tu, kama vile ambavyo unaona Macvoice anasumbuana na msanii Rayvanny pale. Ilibidi aende mpaka Basata. Baada ya kwenda Basata, Basata akamwambia hata haujawahi kusajiliwa hapa kama msanii, sisi hatukutambui. Unaona sasa mambo yakawa ni mengi. Kwa hiyo msanii, kama unataka kuingia kwenye lebo, hakikisha hiyo lebo unaielewa vizuri, na kama una sign tu makaratasi na kizungu kielewi, hakikisha kuna mtu anakuelekeza kizungu hapo uweze kuelewa vizuri, ama waambie wakuwekee lugha ya Kiswahili ili uweze kuelewa vizuri. Sasa huyu Chief Goodlive watu wamezidi kumlalamikia wakisema kwamba sasa kama una hela, unajua kama una pesa mtazamaji, pale YouTube kutengeneza ku channel nyingine sio jambo dogo, sio jambo kubwa, jambo dogo tu. Unatengeneza leo, una promote kila siku, unaweka kama milioni 1 hivi. Basi channel yako ya YouTube ndani ya mwezi tu inagonga karibia 400K subscribers kama una hela. Sasa watu wanasema Chief Goodlive yeye yupo na hela, lakini mbona ameweza kuchukua akaunti ya Pipi Jojo? Si amwachie tu. Unajua kama una hela na mtu bado anajitafuta, anatafuta maisha, mwachie tu aende ajitafutie, ahangaikie maisha yake. Sasa wewe ukizuia akaunti zake na hapo ndipo anapotoa ugali, tunaona ni kama umeweza kumfelisha, na ilhali wewe mwenyewe ulisema kabisa wewe ni tajiri, tajiri Tanzania nzima hapa wewe ni tajiri. Sasa inakuwaje tajiri mzima unamtapeli mtoto mdogo kama Pipi Jojo? Bwana, kiukweli hapa Chief Goodlive ni kama ameweza kukosea, lakini pia huwezi jua kulingana na mkataba wao vile ambavyo waliweza kuandikishana. Pipi Jojo anaendelea kuongea mambo mengi, anasema kwamba alihisi akiendelea kukaa pale pia atampoteza mama yake. Ni jambo ambalo watu wameshtuka sana, na hajataka kufafanua yani ana maana gani kusema kwamba aliona ama alihisi akiendelea kukaa pale kwenye uongozi wa Chief Goodlive kuna siku ataweza kumpoteza mama yake ama mama yake akaweza kupoteza maisha ama kupoteza uhai. Ni jambo ambalo mpaka sasa watu wengi wanalifikiria na bado hawapati majibu. Mimi mwenyewe pia bado nalifikiria na sijapata jibu mtazamaji. Ningepata jibu ningekuwa nimekuelezea. Si unajua mshikaji wako Umbea Media TV lazima nikueleze kila kitu. Na tumejaribu kumhoji huyu Pipi Jojo lakini hajatufafanulia. Unajua mtu akishakwambia amekudokezea kitu na hajakuelezea inakuwa kidogo ni changamoto. Sasa Pipi Jojo amesema tu na sentensi kama hiyo, lakini hatujui alikuwa anamaanisha nini. Lakini zidi kukaa karibu na mimi, zidi kuwasha data yako on, weka wifi yako, tazidi kukujulisha mzee wa Umbea Media TV na kwenda kutafuta habari. Huyu Pipi Jojo lazima ni mhoji tena mara ya pili ili aweze kunieleza mapana na marefu kuhusiana na lebo ile ya Chief Loot Music. Kuna vitu pale vinavyoendelea ambavyo kidogo haviko sawa, na kama kawaida nitazidi kukuelezea hapa hapa tu. Wewe usahau ku Subscribe kwenye channel ya Umbea Media TV.